Umewahi kuwa na mazungumzo ambayo ulijua kabisa unachotaka kusema, lakini kadri ulivyoendelea kueleza ndivyo mtu mwingine alivyozidi kutokukuelewa? Huenda tatizo halikuwa hoja yako, huenda hukuanza kuelewa upande wa pili. Katika biashara, leadership, mahusiano ya kikazi na hata maisha ya kawaida, mara nyingi tunaingia kwenye mazungumzo tukiwa tayari na majibu yetu. Tunataka mteja akubali bei yetu. Tunataka mfanyakazi afuate direction yetu. Tunataka partner aone vision yetu. Tunataka mtu aelewe kwa nini tunafikiri hivi. Na kwa sababu hiyo, tunasikiliza huku tukisubiri zamu yetu ya kuzungumza. Lakini hapo ndipo tunapoweza kupoteza kitu muhimu sana: uelewa wa kile kinachomsukuma mtu mwingine. Fikiria entrepreneur anayekutana na potential client. Anamwelezea huduma yake vizuri sana. Anasema, tuna material bora, tunafanya kazi kwa haraka, tuna delivery na pia bei yetu ni hii. Lakini mteja bado hasemi ndio. Entrepreneur anaendelea kuongeza maelezo, anaongeza discount, anaongeza benefit, anaendelea kumshawishi, lakini bado hakuna movement. Sasa fikiria kama badala yake angeuliza hivi: ni kitu gani muhimu zaidi kwako unapochagua mtu wa kukufanyia hii kazi? Swali hilo linaweza kubadilisha kabisa mazungumzo, kwa sababu sasa hutaki tu kuuza, unaanza kuelewa. Hii ni moja kati ya perspectives muhimu sana ninayoipata kutoka kwenye kitabu cha Never Split the Difference kilichoandikwa na Chris Voss ambaye alikuwa negotiator wa FBI. Lakini kwangu nguvu ya kitabu hiki haiko tu kwenye negotiation pekee. Inaweza kutufanya tufikirie upya namna tunavyowasiliana, tunavyouza, tunavyoongoza na hata tunavyoshughulikia disagreements. Moja ya ideas ninazozipenda sana kutoka kwenye kitabu hiki ni technical empathy. Kwa lugha rahisi, uwezo wa kuelewa na kutambua hisia, mtazamo na concerns za mtu mwingine bila kulazimika kukubaliana naye. Hii ni tofauti kubwa. Kumwelewa mtu si lazima kumaanisha kukubaliana naye. Unaweza kusema, naelewa kwa nini unaona bei hii ni kubwa. Hujasema kwamba bei ni kubwa, umesema tu umeelewa perspective yake. Na wakati mwingine, mtu anapohisi kwamba umeelewa upande wake, resistance yake inapungua. Chris Voss anaweka tofauti hii kwa sentensi maarufu, "The goal is to get to that right, not you are right." Kuna tofauti kubwa. You are right wakati mwingine inaweza kuwa njia ya mtu kumaliza mazungumzo, lakini that's right inaashiria kitu kingine, umeelewa. Na hapo ndipo mazungumzo yanaanza kuwa productive zaidi. Sasa fikiria hili kwenye maisha yako. Labda una biashara, mteja anasema bei yako ni kubwa. Reaction ya kawaida inaweza kuwa, lakini quality yetu ni nzuri. Na hapo unaanza kujitetea. Lakini unaweza kuanza tofauti. Naelewa. Inaonekana unatafuta option ambayo inaweza kukupa value bila kuvuka budget ulionayo. Halafu unamsikiliza. Labda utagundua kwamba tatizo lake si bei, labda na deadline, labda ana experience mbaya na supplier mwingine, labda anaogopa kurisk pesa yake, au labda bado hajaona value ya kile unachompa. Hapo ndipo negotiation inaanza kubadilika, kwa sababu sasa haujaribu kushinda argument, unajaribu kuelewa problem. Na hii ni muhimu sana hata kwenye leadership. Kiongozi mzuri si yule anayezungumza sana kuliko wengine. Wakati mwingine ni mtu anayejua kuuliza swali sahihi, kusikiliza kwa makini na kumfanya mtu mwingine ajisikie amesikika. Kwa hiyo, next time unapokuwa kwenye mazungumzo muhimu, iwe ni partner, mteja, employee au mtu ambaye haukubaliani naye, jaribu jambo moja. Usikimbilie kujibu. Jiulize kwanza, ni kitu gani ambacho mtu huyu anajaribu kunielekeza ambacho bado sijakielewa? Kisha muulize swali, sikiliza, rudia kwa ufupi kile unachoamini umekisema, na mpe nafasi aseme, ndiyo umeelewa. Kwa sababu katika biashara na katika maisha, si kila mazungumzo yanahitaji mshindi na mshindwa.
Wakati mwingine, breakthrough inaanza pale mtu anapoacha kujaribu kuthibitisha kwamba yuko sahihi na kuanza kujaribu kuelewa kwa nini mtu mwingine anaona mambo tofauti. Usikimbilie kushinda mazungumzo. Kwanza, elewa mtu unayezungumza naye, maana mara nyingi kueleweka huanza na wewe kujifunza kuelewa.